Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani na Umoja wa Ulaya zitaendelea kutoa usaidizi wa kijeshi na kifedha kwa serikali ya Kiev kwa muda wote itakaochukua. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema baada ya mazungumzo na Rais wa Marekani Joe Biden siku ya Ijumaa. Ujumbe mkuu ni kwamba tutasimama upande wa Ukraine kwa muda mrefu kadri itakavyochukua, alisema. Rais wa Tume ya Ulaya alisema AU iliahidi kutoa euro bilioni 18 kwa Ukraine mwaka huu au euro bilioni 1.5 kila mwezi. Anasema mtazamo mkubwa ulikuja juu ya suala la vikwazo. Aliendelea akiongeza kwamba Washington na Brussels tayari zimeweka vifurushi 10 vya vikwazo kwa Urusi na zinalenga kutekeleza na kuzuia kukwepa kwa sasa. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema katika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya mjini Stockholm mnamo Machi 8 kwamba misaada ya pamoja iliyotolewa kwa Ukraine na Marekani, Umoja wa Ulaya na washirika wengine hadi sasa imekaribia kufikia euro bilioni 150, ikiwa ni pamoja na silaha na vifaa vya kijeshi vya thamani ya euro bilioni 65. Kwingineko, Ukraine bado haijapokea mfumo wa makombora wa kutoka ardhini hadi angani wa Patriot. Msemaji wa jeshi la wanahewa la Ukraine, Yuri Ignat, amesema Ijumaa akitoa maoni yake juu ya makala ya awali ya Financial Times. Anasema, mwanzoni tulishikwa na mshangao na waziri wa ulinzi wa Poland akizungumza na vyombo vya habari vya Uhispania. Kisha Financial Times ikafuata kesi hiyo. Hapana, kumekuwa hakuna mifumo hiyo ya silaha nchini Ukraine. Sijaiona bado, alikiambia kituo cha television cha Rada cha Ukraine. Gazeti la Financial Times liliripoti siku ya Ijumaa kwamba Ukraine imepokea mojawapo ya mifumo miwili ya Patriot iliyoahidiwa na Marekani na Ujerumani. Kulingana na ripoti hiyo, serikali ya Kiev itapokea mifumo zaidi ya aina hiyo kutoka Uholanzi katika siku zijazo. Kabla ya hapo, waziri wa ulinzi wa kitaifa wa Poland aliliambia gazeti la La Razon la Uhispania kwamba shukrani kwa juhudi za Poland, betri za Patriot zimewasili Ukraine. Baadaye wizara ya Poland iliambia shirika la habari la Ukrinform kwamba maneno ya waziri huyo yalitafsiriwa visivyo. Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte alisema mwezi Januari kwamba nchi yake itajiunga na mradi unaoongozwa na Marekani wa kuipatia Ukraine mifumo ya makombora ya Patriot. Hapo awali serikali za Marekani na Ujerumani zilitangaza utayarifu wao wa kuwasilisha Patriots kwa Ukraine. Mnamo Februari, waziri mkuu wa Uholanzi alisema uwasilishaji utafanyika katika angalau miezi miwili na wanajeshi wa Ukraine kwa sasa wanafunzwa kuitumia. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius alisema Februari 17 uwasilishaji wa mifumo hiyo kwa serikali ya Kiev hauwezekani kwa sasa. Kwa upande wake, Pentagon ilisema kuwa imeamua kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine kutumia na kudumisha mifumo hiyo katika jeshi la Marekani la Fort Sill, Oklahoma. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimefyatua jumla ya silaha 180 kuelekea maeneo yenye watu wengi katika Jamhuri ya Watu Donetsk siku ya Ijumaa. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema mapema Jumamosi. Taarifa yao inasema katika siku iliyopita ujumbe huo umesajili jumla ya mashambulizi 34 ya makombora ya Ukraine. Ujumbe huo ulisema na kuongeza kuwa mashambulizi hayo yalihusisha makombora mbalimbali 180 kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na risasi za mifumo ya roketi za kurusha mara kadhaa pamoja na silaha za 152 mm na 155 mm ambayo ni makombora ya mizinga. Kwingineko, serikali ya Kiev ilizoea kupata faida kutokana na mzozo na Urusi na inahofia kwamba katika wakati wa amani italazimika kujibu kwa ufisadi na unyanyasaji ulioenea nchini Ukraine. Kiongozi wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi Vladimir Rogov amesema Jumamosi. Anasema amani ni jambo hatari zaidi kwa utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, kwa sababu wakati wa amani watalazimika kujibu maswali kuhusu kiwango cha juu cha rushwa, uhalifu unaofanywa kwa mujibu wa kanuni ya vita itahalalisha kila kitu na kadhalika, alisema. Ndio maana vitendo vya kijeshi vinasalia kuwa hali ya lazima kwa utawala wa Zelensky. Watu hawa hawajui nini cha kufanya wakati wa amani. Kitu pekee wanachoweza kufanya ni kupanda uharibifu. Kauli hiyo ilikuja kujibu matamshi ya hivi karibuni ya katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi la Ukraine, Alexei Danilov, ambaye alielezea kuongezeka kwa uungwaji mkono wa mazungumzo ya amani na Urusi kati ya wakazi wa nchi hiyo kama mwenendo hatari sana. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema katika suala hilo kwamba Moscow na Kiev bila shaka zitakutana kwa njia inayofaa ya uhusiano wao. Kulingana na Rogov, Kiev inahofia kuongezeka kwa uchovu wa idadi ya watu juu ya mzozo muda mrefu nchini humo. Anasema, Nadhani yeye Danilov alitaka kuwatisha watu, lakini ikiwa ni kitendo cha kutambua ukweli kwamba watu wengi zaidi wanataka amani, wao serikali ya Ukraine wanajua vizuri kwamba watu hawataki kupigana, wamechoshwa na uhasama na wanaweza kuibuka kupindua serikali wakati fulani, alisema, akiongeza kuwa mamlaka ya Kiev wanaogopa machafuko ya kijamii na kutoridhika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Kiev inaongeza idadi ya wanajeshi wake karibu na jiji la Artemovsk linaloitwa Bakhmut nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk Andrei Marochko amesema. Anasema Ukraine anaongeza uwepo wa majeshi yake kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa Artemovsk, alisema akitoa mfano wa ujasusi wa Urusi. Marochko alisema kwamba kwa kuzingatia idadi ya wanajeshi na idadi ya vifaa, askari wa Kiukraini waliowekwa karibu na Artemovsk wana uwezo wa kufanya shughuli za kujihami na za kukera. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema siku ya Alhamisi kwamba vikosi vya Ukraine vilijaribu kushambulia sehemu ya mstari wa mbele wa Artemovsk, lakini vilishindwa na wanajeshi wa Urusi waliendelea kusonga mbele. Hii huwezi kusikia kwenye vyombo vya kimagharibi. Kwingineko, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner Yevgeny Prigozhin amesema kuwa vikosi vya Urusi viko kilomita 1.2 kutoka kituo cha utawala cha Artemovsk, Kiukraini wanaita Bakhmut. Anasema hiyo ni kuhusu jengo la ghorofa 5 ambako moshi unatoka, jengo la utawala wa jiji, kituo cha utawala cha jiji liko mbali kilomita 1 na mita 200. Prigozhin alisema katika video kutoka kwenye nafasi za vikosi vya Kirusi huko Artemovsk iliyochapishwa Jumamosi kwenye chaneli yao ya Telegraph ya vyombo vyao vya habari. Mwanzilishi wa kampuni hiyo ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner pia aliambatanisha video inayoonyesha maeneo ya zamani yenye ngome ya wanajeshi wa Ukraine ambapo alidhibiti sehemu ya kaskazini mashariki ya Artemovsk. Pia alibainisha kuwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine vitajaribu kufanya mashambulizi kutoka kaskazini mwa mji huo. Artemovsk ipo katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Vita vikali vinaendelea kwa jiji. Kwa mujibu wa ripoti za hivi punde, vikosi vya Urusi vimekata au kuchukua chini ya udhibiti wa moto barabara zote za lami kuelekea mji huo. Myeyusho huo ambao umeanza unatatiza sana utoaji wa risasi na wafanyakazi wa jeshi la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.